Upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, magavana, maseneta, wabunge miongoni mwa wengine wamewarai vijana kupata vitambulisho wakikariri kuwa hiyo ndio njia pekee ya kumpeleka Rais William Ruto nyumbani mwaka wa 2027. Aidha, viongozi hao wamekashifu serikali kwa ufisadi, utekaji nyara na kutotimiza ahadi zake.
Cousins hai, makazini hai,
Vinara wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua miongoni mwa wengine, walitua Ukambani kwa kishindo.
wewe mashamba, wewe mtu ya kudharau Wakamba.
Vinara hawa wakikosoa vikali serikali ya Rais William Ruto kwa kuendeleza miradi ya ufisadi, huku wakidai kuwa ni ya kuwawezesha wananchi, ilhali fedha zenyewe hazipo kwenye bajeti.
Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa
Kwenda Nairobi na kuchelewesha ni nyingi zaidi, ni nyingi nyingi zaidi. Tumepoteza watu wengi. Kanati womba itu wangapi wanasema Ruto tampa warning, hii project ianze mara moja. Wangapi wanasema hivyo?
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiwarai vijana na wananchi Ukambani sawa na kote nchini kujiandikisha vitambulisho na kadi za kupiga kura, kwani ndio njia pekee ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2027.
kwa serikali ya wizi. Hata kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya standard 6 ni madharau, si madharau?
Siri ya kwanza, Zakayo amejua anaenda nyumbani. Kuna jambo moja tu anataka agawanye upinzani, agawanye hii timu. Wakituma mtu anaitwa Faruk ama Oscar Sudi kusema ati wanataka wachukue Kalonzo, ninyi mkiona hawa watu, mkiona wao, waambie hawatafaulu kutugawanya.
Kadhalika wamemwonya Rais William Ruto sawa na serikali ya Kenya Kwanza dhidi ya hatua ya kuondoa fedha za kufadhili elimu ya bure kwa kile wanasema ni kukandamiza wananchi, haswa wasiojiweza kukosa elimu.
Na unajua hii serikali ya Kasongo shida yake, kwa nini tuko kwa shimo? Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara?
Wakati huo huo, viongozi hao wameomba Wakenya kutobabaika, kwani ifikapo mwaka 2027 wataunga mkono mmoja wao kumenyana na Rais William Ruto. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.